Eti hawa nao wanautaka urais? Aibu kweli kweli. Miaka 10 ya mwanzo ya kurejea kwa mfumo wa vyama vingi nchini kati ya 1992 hadi 2012 kulikuwa na tusi la jumla jumla lililokuwa linaelekezwa kwa vyama vya upinzani. Hili lilikuwa ni kuvibatiza vyama vya msimu. Vilikuwa vinaitwa vyama vya msimu kwa sababu kuu moja, kwamba vilikuwa vinaonekana tu wakati wa uchaguzi. Baadhi vilipambana na kufura sura iliyokuwa imebandikwa, vikageuka kuwa washindani wa kweli wa chama tawala. Mwaka huu taifa linakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa saba. Kwa vigezo vyovyote vile, kufanyika kwa uchaguzi mkuu mara saba sio jambo dogo. Iwe huko nyuma ulitawaliwa na rafu, hila au uhalali, ni jambo kubwa hata katika hali yoyote iliyotokea. Uzoefu uliopatikana katika msingi huu umeacha somo kwa vyama vya siasa, wanasiasa na wananchi kwa ujumla wao. Kama uchaguzi huu ungelikuwa ni kipimo cha kutafakarisha wananchi kuhusu siasa na wanasiasa wetu, basi ungetumika kama kipimo cha kusaidia nchi hii kujenga mustakabali mwema wa taifa kisiasa na kiutawala. Tangu dirisha la uchukuaji wa fomu za kuwania urais lilipofunguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Agasti 9 mwaka huu hadi Jumanne wiki iliyopita, ni vyama sita ambavyo wagombea wao wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wamefika kuchukua fomu za kuwania nafasi hiyo. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na INEC ilisema kuwa vyama 14 kati ya 18 ambavyo vilisaini maadili ya uchaguzi vilikuwa vimewasilisha barua ya kusudio la kuchukua fomu ya urais na kueleza kuwa orodha hiyo ingeliweza kuongezeka. INEC ilitoa ratiba ikionyesha tarehe na muda wa wagombea wa vyama hivyo kwenda kuchukua fomu. Vyama ambavyo wagombea wao wamekwisha kuchukua fomu hadi Jumanne wiki iliyopita ni Chama cha Mapinduzi CCM, National Reconstruction Alliance yani NRA, Alliance for Africa Farmers Party AAFP, Chama cha Makini, United People's Democratic Party yani UPDP na National League for Democracy NLD. Kuna uwezekano kwamba orodha hii itaongezeka, vyama vingi zaidi vitajitokeza kuwania nafasi hizo. Wakati umma ukisubiri kuona mwaka huu ni vyama vingapi vitasimamisha mgombea urais, jambo muhimu la kujiuliza ni kwamba ni kwa kiwango gani baadhi ya vyama vinachukulia suala la uchaguzi kama jambo makini ambalo linabeba hatima ya taifa letu. Awali nilisema kwamba kuna tusi lilikuwa limeelekezwa kwa vyama vya siasa, hasa miaka ya mwanzo ya mfumo wa vyama vingi nchini. Hili ni lile la kuviona baadhi ya vyama kama taasisi ambazo zinaonekana kwa msimu tu, aghalabu wakati wa uchaguzi. Ni kwa maana hii miaka 5 inaweza kupita bila kusikia baadhi ya vyama vya siasa vikifanya au kusema lolote. Hutasikia vikijijenga, sio kutafuta wanachama wapya, sio kufungua matawi, wala sio kufanya mikutano ya hadhara ya kujitangaza. Kwa kifupi, havifanyi chochote. Muhula wa uchaguzi wa miaka 5 unapita, ndipo utavisikia tena vyama hivi vikiibuka. Nafahamu kwa yakini kabisa kwamba kushiriki katika uchaguzi wa nafasi za kisiasa katika nchi ni haki ya kikatiba ya vyama vya siasa. Kadhalika, ninatambua kuwa kuanzisha chama vile vile ni haki ya kila raia wa Tanzania. Kwa maana hiyo, hata kama vikiwa mamia kwa mamia, ni haki vikiandikishwe, alimradi vinakidhi vigezo vya sheria ya vyama vya siasa. Pamoja na kutambua haki hii, ilipo suala la kujiuliza kwamba hivi hawa wanaoanzisha vyama vya siasa wanapata usajili, wanaendelea kukaa hivyo hivyo na uongozi ule ule, hawajawahi kushinda nafasi yoyote ya kuchaguliwa, sio ya mjumbe wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa kijiji au ya diwani au ya mbunge. Hivi wanapata wapi ujasiri wa kutamani urais? Yaani chama ambacho hakionekani kokote mtaani, kikifanya chochote, kikihamasisha chochote, kinasukumwa na nini kutamani urais? Yaani urais umefanywa jambo la mzaha sana, au siasa ndiyo imegeuzwa kuwa mzaha? Kama taifa tunaweza kudhani kwamba watu wanaofanya masihara na siasa hawana madhara kwa ustawi wa nchi yetu. Ukweli ni kwamba masihara haya ndiyo yamesababisha jamii kuona kuwa siasa ni jambo la utani utani, na kwa maana hiyo hawaichukulii kwa umakini unaotakiwa. Matokeo ya hali hii ni kuendelea kuruhusu hali ya masihara katika uendeshaji wa siasa zetu, kwamba matendo haya yanawafanya wananchi kuona kuwa siasa ni mchezo tu wa kuigiza, jambo ambalo sio la kuchukuliwa kwa umakini mkubwa, kwamba siasa inaweza kufanywa kwa mizaha mizaha tu, mizaha kama hii ambayo kwa muda sasa imeachwa mpaka imeota mizizi.
Chama kinasajiliwa, kinaachwa tu, hakikui, hakiongezi idadi ya wanachama, hakisaidii wananchi kusukuma chochote katika uwajibikaji na utawala bora, ipo tu na msajili wa vyama vya siasa hana shida navyo. Ninapotafakari yanayoendelea nchini kwetu, kila nikiona wanaojiorodhesha kwenda kuchukua fomu za kuwania urais, ninapata tabu sana kuafiki nafsini mwangu kama kweli malengo ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini ni haya sasa ya kuendeleza usanii wa watu wanaotumia vyama vya siasa kama mzaha na siyo njia ya kusaidia kuongeza na kusukuma umakini, uwajibikaji na utawala bora katika nchi. Bila kutaja baadhi ya majina ya vyama vya siasa, hasa ile orodha ya vyama 19 vilivyosaini maadili ya uchaguzi, unaposikia majina yake ukaona viongozi wake, ukasikia wanachosema na kuahidi eti endapo watachaguliwa watafanya, unaelewa fika kabisa taifa letu limeacha mizaha mibaya kutawala siasa zetu. Ndiyo maana wakati mwingine kusukuma ajenda ya uwajibikaji na utawala bora nchini imekuwa ni kazi ngumu mno. Ninatafuta mtu wa kunisaidia kuwaambia baadhi ya wanasiasa, hasa wale waliobatizwa jina la vyama vya msimu, kuelewa kwanza mizaha yao katika siasa ni maafa kwa ustawi wa taifa letu. Makala imeandaliwa na Jesse Kwayu na kusomwa nami Ebeni Miti Mingi.